Wa Medeama wakiwa wanaondoka baada ya kupoteza mchezo kwa goli 3-0, mchezo ambao walikuwa na uhitaji nao, lakini kwa bahati mbaya Dar es Salaam Young Africans walikuwa na uhitaji zaidi, na ndio liko kuwa furaha. Wamekuwa wakionekana wakishangaa hapa na pale, wakipeana mikono na wachezaji mbalimbali, wakipeana mikono na mashabiki wengi, na kama unavyoona vibe limekuwa kubwa. Watanzania tunasifika kwa ukarimu na ndio kinachoendelea. Wanawalaki, wanawasalimia na wanawapa hai wachezaji wa Medeama. Wachezaji wanafurahia kwa sababu nadhani ni kitu kigeni kutoka kwao. Mashabiki mbalimbali wamejitokeza, wamekuja kufurahia, wanashangilia, wanatoa tano kabisa, wanafurahia, wanaonekana furaha ni kubwa kuliko maelezo, wanaonekana mambo ni mengi kabisa. Huyo ni mchezaji wa Medeama ambaye yuko kwenye basi wakijiandaa na safari ya kuondoka kwenda hotelini, kwenda walipofikia. Na huyu ni striker wao hatari zaidi. Huyu ni striker hatari zaidi, ni striker ambaye wanayanga wamekuwa wakimuimba, wanatamani. Hey, twende, twende. Twende, twende. Hey. Hey my friend, how do you feel this?
Great. This is my second home. This is my second home in Tanzania. I love Yanga.
You want one day to come to play Tanzania?
Sure. Coming to Tanzania. This Yanga.
Roll Medeama okay. Kishangilia. Hao ni wachezaji wengine kama ulivyosikia, anakuambia atakuja kucheza Tanzania na club ambao atakuja kucheza ni Yanga, na tumesikia neno kidogo kutoka kwake, anasema atakuja. Hello my friend. How are you? I'm fine. Good. Bwana, hao ni wachezaji wa Medeama wameondoka wakiwa wanashangilia na mambo mbalimbali yakiwa yanaendelea. Hilo ni vibe, shangwe la mashabiki, lakini kitu ambacho tunatakiwa kukichukua ni mchezaji wa Medeama amesema atarudi Tanzania. This is second home. Hapa ni nyumbani kwake na atarudi kucheza, na klabu ambayo atarudi kucheza ni Yanga. Watu mbalimbali wakiwa wanaondoka kwenye maeneo mbalimbali. Hilo ni basi ya Yanga, nayo inaondoka ikiwa imebeba baadhi ya watu, kwa sababu wachezaji wengi wameondoka na magari yao. Nadhani wamepewa siku chache za mapumziko, na kuna watu waliokuja na hiyo gari ondoka hiyo na kwenda. Huyo ni kocha wa Yanga Miguel Gamondi akiwa anaondoka kwenye eneo hili la uwanja akiwa na gari yake ndogo, na watu mbalimbali wanatoka.